Katika somo letu la leo tutazungumzia mambo 8 ya kuzingatia kabla ya kununua simu. Mara nyingi jamii kwa ujumla ikitaka kununua kitu kama simu ama smartphone inakuwa haijui kitu gani cha kuzingatia. Leo tutawaletea mambo 8 ambayo ya kuzingatia kabla hujanunua simu. Jambo la kwanza la kuzingatia, ukubwa wa kioo na uimara wake. Hakikisha unaponunua simu unaangalia kina ukubwa gani na ina uimara gani. Sababu sasa hivi teknolojia imekuwa, kuna aina nyingi za simu na makabila mingi ya simu, lakini inatofautiana katika uimara wa kioo. Kioo ambacho tunapendekeza mtu aweze kununua ni kioo at least kinachoanzia na inchi 4. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia kabla haujanunua simu. Upana na urefu pia ni jambo la muhimu, lakini tunavyozungumzia view angle yake iwe ni inchi 4. View angle ni kile kitu ambacho display ya ile simu inavyoonekana. Kwa mfano tukizungumzia kama sasa hivi simu nyingi zilizokuja kwenye teknolojia sasa hivi tunaizungumzia J8. J8 wanakuambia infinitive, kioo chake chote kimejaa. Ile ni view angle yake ni nzuri na ni kubwa ambayo inaweza kutumia, tofauti na simu za zamani. Ama kwa mfano tunaizungumzia Samsung Galaxy S7. Hii tukiangalia sio infinitive, lakini tukiangalia view angle yake kutoka juu mpaka chini hapa tunaiona kwamba hichi ni kioo ambacho kimezidi 4 inches, na display yake ukiitizama tu itakuwa imeongezeka kutoka inchi 4. Jambo la pili la kuzingatia, unene wa simu na uzito pia ni jambo la msingi. Hii itategemeana na mtu kitu anachopenda. Kuna wengine kama sisi tunapenda simu zetu zisiwe nene sana, isizidi inchi 1 ya simu. Kwa mfano Samsung Galaxy S7 tukiangalia haijazidi inchi 1 unene wake, maki yake. Na zipo simu zenye wembamba zaidi ya huu, lakini hapa tunazungumzia ni mapenzi ya mtu kuhitaji simu yenye upana gani au na uzito gani. Jambo la tatu la kuzingatia, operating system au mifumo inayotumia simu. Kuna simu mara nyingi sana simu tunazotumia katika jamii zetu, kuna zinazotumia Android OS, manake Android operating system. Tunazungumzia Tecno, Samsung Galaxy, tunazungumzia aina nyingine za simu. Lakini vile vile kuna BlackBerry OS ambao huo ni mfumo maalum unaotumia simu aina ya BlackBerry. Na vile vile kuna iPhone operating system iOS. Hii ni mfumo maalum ambao wapo nao iPhone tu. Kwa hiyo basi sisi tunakushauri kabla ya kwenda kununua simu yako, pendelea kuangalia mfumo mzuri wa kununua ni simu yako iwe ni Android. Kwa sababu gani tukakwambia utumie kwamba ni Android OS? Kwa sababu miaka ya mbele kidogo inayokuja kama mwaka mmoja ama miezi mitatu sita itakayokuja, kwamba wanaotumia iPhone au iOS na wanaotumia BlackBerry OS basi itakuwa hawana uwezo tena wa kutumia WhatsApp. Hivyo basi tunashauri utumie Android OS kwa sababu ina support application nyingi nyingi sana. Na jambo jingine la kuzingatia, uwezo wa kuupgrade. Tukizungumzia uwezo wa kuupgrade, tumezungumzia OS, maana yake operating system. Tunaizungumzia operating system ina version tofauti tofauti. Tukizungumzia version tofauti, kuna tumetoka kuanzia 2.0, 3.5, 4.2, 4.5, 4.5 na hapo tunaendelea. Tunakushauri sana kabla ya kununua simu yako, basi hakikisha simu yako inaanzia ni 4.0 na kuendelea Android yake. Jambo jingine la muhimu sana la kuzingatia ni storage ya simu yako. Storage ni jambo moja la msingi sana la kuzingatia kabla ya kununua simu yako. Kwa mfano, tukinunua simu, zingatia sana at least iwe na RAM ya 1 GB na internal storage iwe ni 8 GB. Hiyo ndo simu ambayo itaweza Kukusaidia katika hii teknolojia inayokuja kwa sasa. Ikishuka chini ya hapo, basi wewe itakuwa hujapata simu ambayo iliyokuwa bora. Na vile vile unaweza sasa hivi kuna simu mpaka 4GB na RAM 64GB ni nzuri kutumia, lakini hii tunaangalia ni quality za muhimu za kuweza kununua simu ambayo inahitajika kwa matumizi ya sasa. Jambo jingine la kuzingatia ni connection ya internet. Tunajua tunanunua smartphone ama simu kubwa kwa ajili ya matumizi ya internet. Kwa connection za internet tumezigawa kwamba kuna 2G, 3G and 4G. At least unaponunua simu ianze na 3G kwenda 4G, kwa sababu teknolojia inayokuja hapo kuna mpaka 5G, karibu development yake inakuja kuingia. Kwa hiyo utakapotumia 2G utajikuta bado uko katika level ya chini. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kununua simu, anza na simu inayoanza 3G, 4G na kuendelea. Jambo lingine ni uwezo wa kamera. Tunafahamu kwamba mara sasa hivi vijana wengi hata wazee, mwendo wa mjini ni kamera. Tayari soko kubwa limetekwa na kamera. Kwa mfano ulio hai ni Tecno. Tecno wanakuja na kamera nzuri sana ambalo wamefanya jamii kubwa sasa hivi utakayemuuliza unatumia simu gani? Tecno. Kwa sababu gani? Ya kamera. At least tunakushauri uanzie megapixel 16 na kuendelea ya kamera ili uwe na simu bora ya kutumia. Na jambo la mwisho la nane ni uwezo wa betri. Betri ni jambo la msingi sana kuanza kutumia. Betri unaotakiwa ununue at least ianzie na 300 milliampere hours mAh, ianzie 300 na kuendelea. Tunazungumzia development. Sasa hivi simu zinazokuja kama Note 5 na kuendelea zinakuja mpaka 350, 450 mAh. Kwa hizo zote zina ubora na matumizi sahihi ya simu. Kwa ufupi, vitu tulivyozungumzia ni vitu 8 ambavyo vinakufanya wewe uweze kununua simu. Cha kwanza, ukubwa wa kioo na uimara wake. Cha pili, unene wa simu na uzito. Cha tatu, operating system, maana yake ni mifumo. Cha nne, uwezo wa kui-upgrade. Cha tano ni storage ya simu. Cha sita ni connection ya internet. Cha saba, uwezo wa kamera, na cha nane, uwezo wa uhifadhi wa chaji ama uwezo wa betri yake. Nashukuru, tukutane katika kipindi kijacho, tutakuja kukwambia application zipi ambazo utaweza kudownload uweze kupata video kutoka YouTube moja kwa moja.